Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Haya bwana, wana lambalamba Azam FC watua salama nchini Tunisia tayari kwa kambi ya maandalizi kuelekea msimu ujao. Hashim Ibwe amezungumza huyu kijana mwenye mbwembwe zake mjini.
Tumefurahi sana kama team, tumefanikiwa kufika Tunisia salama, mji wa Sousse. Tulitua mapema majira ya saa 6 mchana pale kwenye uwanja wa kimataifa wa Tunis, lakini ni safari kidogo, makadirio ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kuja kwenye mji huu ambako tumepanga kuweka kambi kwenye kijiji hiki cha hoteli ya El Morad Kantawi, ambako ndiko tutaiweka kambi yetu hapa. Kuna hoteli nzuri, kuna sehemu nzuri ya kufanya mazoezi, kuna mazingira mazuri, hali ya hewa pia ni shwari, lakini pia ni upande ambao kuna ukanda wa bahari ambako unampa mwalimu machaguo tofauti tofauti. Kwa hiyo tumefika salama, wachezaji wetu wote wako fit. Tumekutana na mratibu wetu wa timu ambaye alitangulia huku, Lakson Kakolaki, lakini pia alikuwa akiongozwa na CEO wa timu Abdul Karim Amin Popat, na sisi delegation yote ya watu wasiopungua 42 kutoka Dar es Salaam imefika hapa salama, na insha Allah tunaianza kambi yetu tukimwomba Mungu kwamba tunaikamilisha kambi hii kwa usalama zaidi. Nadhani kwa kambi hii lile swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba Azam Football Club wanakwenda nje ya nchi kutafuta nini litakuwa limejibiwa na mazingira ambayo tumekutana nayo hapa. Kwanza tumekutana na mazingira ambayo ni mazuri, kwanza kwa hali ya hewa, lakini pia eneo la kufanyia mazoezi tumeliona ni zuri. Gym iko ndani ya hotel ambako haitawalazimu wachezaji kusogea sehemu mbalimbali kwenda kutafuta utimamu huo wa mwili. Kikubwa zaidi ni eneo ambalo lina utulivu wa hali ya juu, halina mkusanyiko wa watu wengi, utulivu ni mkubwa sana, na hata wachezaji wenyewe wakati tunaingia kwenye eneo hilo walionekana kufurahia. Kwa hiyo it's obvious kwamba ni eneo ambalo wamejiandaa nalo, ni eneo ambalo wanalifurahia na imani kwamba wako tayari kufanya kazi ambayo imetuleta hapa Sousse.
Sawa, wako Asusi kule,
Tunis.
Tunisia. Tunisia. Watacheza mechi mbili za kirafiki hawa jamaa, kisha watarudi TZ na tayari kwa maandalizi ya msimu ujao. Hawa wanarambaramba Azam FC hawa. Wako Tunisia, hali ni nzuri, nana. Wako Asusi, maisha mazuri. Vipi Dani? Hebu waambie ukweli wao hawa. Ndio wanachoma hela za Bakhresa. Huwezi kumpangia.
Yaani mwenye pesa huwezi kumpangia matumizi ya pesa. Ni yeye mwenyewe jinsi ambavyo atakavyoona kwamba nitumia kwa matumizi gani. Azam walichokichagua ni kilicho bora. Na wao wenyewe wameona kwamba ni vyema tuenze katika nchi ya Tunisi. Tunisi ni yake ni nini? Ukizingatia Azam kwa msimu unaokuja 23-24 ni moja kati ya timu ambazo zitashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo maana yake wao walichokiangalia ni kwamba cha kwanza twende nje ya nchi, kwa sababu hali ya hewa huko ya Tanzania tushaizoea. Sasa tunapataje challenge ya hali ya hewa? Tunaenda nje ya nchi. Kule nje ya nchi tutaenda kwanza kupata changamoto ya hali ya hewa ambayo wakati mwingine itakujenga kimwili, lakini pia itakujenga kiakili. Baada ya hapo sasa unapoenda kushiriki michuano mikubwa ya bara la Afrika, kombe la shirikisho ngazi ya klabu barani Afrika, maana yake utakuwa umeshajua kama ukienda Tunis utajua kwamba kwa sasa hivi Tunis kuna hali ya hewa hii na hii. Sasa utajua namna ya kuweza kukabiliana na changamoto ya hali ya hewa na ndicho ambacho unaweza kukiangalia. Lakini kwenye issue ya kwenda nje, sikatae, unaweza ukaenda nje. Tumezoea timu nyingi sana ambazo zinaenda nje, sio tu Tanzania, hata kule Ulaya kuna timu nyingi ambazo zinatoka pale nchini England zinaenda nje.
Arsenal wanaenda Marekani hao.
Leo hii tunapozungumza Arsenal wako Marekani, lakini utasikia Liverpool na wenyewe pia wako Marekani. Ukitoka hapo utasikia wako Saudi Arabia, Falme za Kiarabu, wako Dubai, wako Uturuki. Kwa sababu nini? Hii ni pre-season. Pre-season tunaangalia katika maeneo kadha wa kadha. Lengo ni lipi? Ukitoka nchini England ukienda taifa jingine, manake hali ya hewa ya nchi yako ukienda kule ni hali ya hewa nyingine kabisa. Kwa hiyo manake mwili tena utaanza kuadapt mazingira ya kule, na ndicho ambacho sasa Azam anaweza kukiangalia kwenye eneo hilo. Performance ni another case. Unaweza ukaenda nje ukarudi, mwisho wa siku ligi kaishi huko hola. Kwa hiyo kwenye eneo la performance halina maana kwamba siwe na kambi bora kutoka nje, siwe ndo wapi, hapana. Kinachoangaliwa ni kwamba baada ya kwenda nje, kipi ambacho umekirudi baada ya kutoka huko nje, na ndicho sasa katika eneo hilo watu wengi wanaangalia. Azam of course ameenda nje, baada ya kwenda nje atajifunza vitu kadha wa kadha, kwa sababu kumbuka Moja kati ya mataifa ambayo wakati mwingine yanafanya vizuri sana katika nyanja ya michezo, of course ni Tunisia. Tunisia imekuwa ni taifa ambayo inafanya vizuri kabisa katika nyanja ya michezo. Ukizingatia pale kuna timu nyingi kama vile US Monastir, kuna Etoile du Sahel, Esperance de Tunis. Hizi ni moja kati ya timu ambazo zina mafanikio makubwa sana, hasa hizi Etoile du Sahel, Esperance de Tunis ni timu ambazo zina mafanikio makubwa sana. Sasa kama Azam akiweza kupata walau hata friend match kati ya timu hizi ambazo ni mbili hizi, hata nani Monastir, Etoile du Sahel sambamba na Esperance za Tunis.
The Tunisi.
Yes, maana yake watapata uhalisia wa michuano inayokuja. Lakini ukiachilia uhalisia wa michuano inayokuja, utaweza kujifunza kwamba kipi ambacho wenzako wamekuzidi katika eneo la uwekezaji, eneo la uchezaji, eneo la management, lakini pia hata kwenye eneo la benchi la ufundi. Baada ya sasa kutoka huko, utaweza kujua kwamba naanzia wapi kuhakikisha kwamba naboresha maeneo yangu ili kusudi timu yangu iwe na ushindani mkubwa katika bara la Afrika.
Sawa.